Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa masomo yangu, wapenzi wa vitabu vyangu na kadhalika, tunaendelea. Hii ni namba 3 ya mwendelezo wa uchawi wa nyota, habari za nyota, pete za nyota, vidani vya nyota, rangi za nyota, siku ya bahati ya nyota yako na siku ambayo inaweza ikawa ni ya nuksi kwa nyota yako. Ni siku gani uanze kufanya shughuli au kufungua biashara kutokana na nyota yako. Nilianza na nyota ya punda, alafu ikaja ng'ombe, ambayo katika ng'ombe sikuwapa mafusho yake. Unaona siku yake ya bahati ni ipi, na katika punda pia vile vile. Sasa katika punda siku mzuri ya siku ya nyota hii ya punda ambayo ndiyo nyota ya kwanza kabisa, siku yake nzuri ni siku ya Jumanne mchana. Jumanne mchana Mirihi huyo ndiyo anakuwa anatawala bwana punda. Halafu na siku mbaya ni Jumanne usiku na Jumatano mchana. Jumanne usiku na Jumatano mchana. Huyo ni punda. Ni siku za mikosi, vifo, kesi, makelele, mabalaa. Ukifanya jambo la aina lolote, kama ukianza kutafuta mpenzi au kumwendea mpenzi katika siku hii, ujue kwamba mtakuwa ni watu wa kugombana gombana, kulaumiana na kutokuelewana. Hiyo ni nyota ambayo ni nyota ya kwanza kabisa, ambayo ni nyota ya punda. Huyu punda ndiye siku ya Jumanne, siku ya Jumanne ambayo ina wekundu, ina wekundu. Jumanne mchana siku yake nzuri kabisa, lakini Jumanne usiku ina tafasiri vingine kabisa. Aha, asante sana. Na pia vile vile kuna mafusho. Mafusho ya nyota hii ya punda ni kistwi. Kistwi, ukienda tu duka la madawa ya Kiarabu ukiwaambia nipe kistwi, basi watakusaidia. Hilo ni kistwi inshallah taala. Kistwi hiyo iko kama na rangi ya kahawia hivi. Ni mafusho ambayo yako na kama vijiti hivi vya rangi ya kahawia kahawia. Kwa mwenye nyota ya punda siku yake ni hiyo Jumanne ambayo anaweza kujifukiza, ambayo ni kuanzia saa 12 asubuhi na dakika 45 mpaka saa 1 na dakika 45. Asante sana. Na saa mchana saa 7 na dakika 45 mpaka saa 8, saa 8 na dakika 45. Na kwa upande wa nyota ya ng'ombe, siku yake ya bahati mzuri ni siku ya Jumatano mchana. Jumatano mchana, na siku yake mbaya ni Jumamosi na Jumatano usiku. Jumamosi na Jumatano usiku. Shida yoyote katika siku hii ikikufikia wakati huu wa masaa hayo ya asubuhi na hiyo saa 8, saa 1 na saa 8, itakuwa kidogo ni mtihani kuifanikisha, kuiponyesha. Lakini kama ni ya kwa ajili ya utafutaji kipato, kazi, mambo ya mahaba na maradhi dafi, basi hiyo jua kwamba itakwenda uzuri kabisa. Mafusho ya nyota hii ni ubani mashtaka. Ubani wake ni ubani mashtaka. Alafu ubani mashtaka huu, ubani mashtaka ni vimbegu mbegu fulani, ubani fulani hivi kama vya nini, kama vya panya hivi, kama vikubwa vikubwa vyenyewe, lakini kanakuwa kama kajiwe, na hata kama ukichoma huwa haitoi sana harufu.
Unaona, haitoi sana harufu. Ng'ombe siku yao ni Ijumaa. Unachoma kati ya masaa hayo 12 na dakika 45 mpaka saa 1 na dakika 45. Siku ya Ijumaa, ni siku mzuri sana kwa nyota hii ya ng'ombe. Rangi yake ya kijivu na kijani. Kijivu na kijani. Ukitumia hizi basi unaweza ukapata kufanikisha mambo fulani fulani. Hilo lilikuwa ni sherehesho la nyota mbili ambazo nilizozianza za ng'ombe pamoja na punda. Asante sana, wabeja sana kumsikiliza soda ya ngeni, wabeja sana. Tunaingia katika nyota ambayo ni mapacha. Nyota ya mapacha, hawa ni watu wanapenda kujichanganya changanya sana na watu, hawapendi kukaa peke yao. Ni watu ambao ni wacheshi, ni wakarimu. Hata akiwa na mpenzi wake basi hupenda kila muda au anamuonaona au anakaribiana, wanapetiana patiana. Hiyo ndiyo nyota ya mapacha. Wanapenda sana kupetiwa au kupulizi koru sana. Halafu wanapenda sana kukaa pekee pekee. Yaani hawa sasa wanakuwa ni mchanganyiko. Wakati mwingine anapenda sana kukaa na watu, wakati mwingine anakaa penda kukaa peke yake. Umeelewa vizuri? Na pia wanapenda kama akiwa na jambo anapenda sana kushare na watu jambo lake, kama na jambo anataka kushare na watu, na watu hawa ukimpa siri mara nyingi sio rahisi akakaa nayo, sio rahisi akakaa nayo mwenye nyota hii. Na wanapenda sana kupata marafiki wapya. Nyota hii wanapenda kukaa na kupata marafiki wapya. Huyo ni mapacha. Wanapenda kusafiri safiri, wanapenda safari. Watu wa nyota hii wanapenda mambo ya safari. Wanapenda sana kuonekana kwenye mapenzi kuwa wao ni hodari. Ila hawapendi kukerwa, hawapendi kukerwa. Ni watu wenye asili ya mawasiliano. Wanapenda sana kuchati, wanapenda sana kuchati wenye nyota hii. Kule nimeshawaelekeza ni jinsi gani unaweza kuipata na kuijua nyota yako. Sasa huku tunaelekeza ni jinsi gani ambavyo nyota yako inapenda. Tutakwenda nayo moja baada ya nyingine mpaka tutakapofikia samaki ambaye ni 12 ambaye ni mwisho. Halafu sasa tutarudi katika kila nyota na kazi yake. Nyota yako hii unatakiwa ufanye kazi gani? I love you so much. Asante sana. Pia vile vile watu wenye nyota ya mapacha wanakuwa wana bahati ya kujulikana sana. Wanapenda kujulikana sana, na hata nyuso zao huwa ni za kubadilika badilika. Huwa ni leo unaweza kumuona yuko hivi, kesho kumuona kama vile ka change change hivi hivyo. Hayo ni mapacha. Kuna wakati wanakuwa na hisia tofauti muda wa mambo kama upendo. Leo utaona na hisia vizuri, kesho hisia don't worry, yani hakuna. Umeona? Asante sana. Mwalimu wangu wa Kiingereza naona kidogo anaanza kuninoa noa. Sasa nishajua don't worry. Bado nyingine nitakuwa najifunza kila mwezi neno moja, kila mwezi neno moja. Ndani ya miaka 10 tayari nishakijua chote. Thanks very much. Hiyo nayo nishajifunza. Asante sana. Pamoja na kwamba hawapendi kubanwa banwa sana kimapenzi, hawapendi kubanwa banwa sana kimapenzi. Ni watu wachangamfu, ni watu wachangamfu sana na ni wenye mahaba makubwa. Wanakuwa na mahaba ya kweli, wanakuwa na mahaba ya dhati kabisa.
Japo na wao sasa katika mapenzi wana kasoro yao. Endelea kumsikiliza Soda ya Ngeni, utapata kujua kasoro yao. Ni watu wenye asili ya mawasiliano, wanapenda sana kuwasiliana. Yaani kama mfano, kama mkiwasiliana naye asipokupata hewani, basi utakutana na matusi, lawama, nini. Ameshakasirika bila kujua kwamba unaweza ukamkosa mtu hewani au kafariki. Akifufuka atakumwambia bwana nilifariki, au alipata ajali, au simu ilizima, au simu imeibiwa. Lakini wao huwa hawajui hilo. Ni watu wa kupaniki haraka sana. Wanatumia muda mrefu kuzungumza mambo ya mapenzi, kuzungumza mambo matamu matamu kwa wapenzi wao. Hiyo ni nyota ambayo inapenda kuzungumza mambo ya upendo. Mapacha wanapenda kushirikiana. Mapacha, ukishirikiana na mtu katika shughuli zako, basi unaweza kufanikiwa kuliko kufanya wewe kuwa binafsi. Ukiwa binafsi, basi na mambo yako yatakwenda taratibu taratibu taratibu. Kuna nyota zingine ambazo hazipendi kushirikiana. Mkishirikiana na mwenzio ni lazima utafeli, lakini nyota ya mapacha inaomba ishirikiane na mwingine ili uweze kupata sapoti na kuinuka kwa mapema kabisa. Katika mapenzi wao wanapenda vitu tofauti tofauti vya urembo urembo, vitu vizuri. Hata ukimletea pipi tu atafurahi, ukimpa hiki atasikia safi, umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo watu hawa ni wanapenda vizawadi zawadi. Ukiwa naye ukapima ukajua huyu nyota yake ni hii, basi uwe wa kumpa vizawadi. Na pia katika mawasiliano usiwe mtu wa kuchuna kwa muda mrefu, unaweza kumpoteza, manake ni wengi wa hasira. Asante. Uaminifu ni kitu kigumu sana kwao. Wenye nyota hii uaminifu kwao ni mgumu sana. Wanahisi kwamba kuna kitu wanakikosa. Yaani anahisi kabisa kwamba kuna kitu huenda nikawa nakikosa nje. Kwa hiyo hata kama akiwa na ndoa, hawa watu huwa ni wachepukaji, awe mwanamume awe mwanamke. Akiwa kaoa mwenye nyota hii ni lazima inamshawishi kwenda kufanya mambo ya upendo nje ya ndoa. Umeona sasa? Sasa kama unaona nyota hiyo hapo ukachepuka ukakutana na Babu Haji, kumbe ushapigwa tego, mtihani huo. Umeona? Asante sana. Kwa hiyo masuala haya ya nyota tutaendelea kuwasherehesha moja baada ya nyingine na kazi zake ni zipi. Siku yao nzuri kabisa ya nyota hii ya mapacha ni Jumatano mchana, na siku mbaya kwao ni Jumanne usiku na Jumatano mchana. Asante sana. Na pia vile vile ubani wao au mafusho yao ya nyota hii ni kachiri. Ukienda katika duka la madawa waambie nataka kachiri, basi huo ndio ubani wa nyota yako ambao unaweza kutumia kwa siku yako mzuri ambayo ni siku ya Jumatano mchana, basi ukaomba mambo yako na yakafanikisha. Lakini muda ni saa 12 asubuhi mpaka saa 1 na dakika 45. Sasa pale anajiandaa kuingia mwingine. Asante sana. Mafusho haya yako kama maua, yako kama maua hivi kachiri yaliyokaushwa na rangi yake ni kahawia na ni ya wenye nyota ya mapacha. Siku yao Jumatano, choma katika saa hizo nilizokuambia, basi utafanikisha kabisa. Asante sana kwa kunisikiliza. Hiyo ni nyota namba 3. Tutaendelea namba 4, namba 5, namba 6 mpaka namba 12. Kisha tutarudi katika upande wa jinsi gani unaweza ukairekebisha nyota yako ambayo imeharibiwa au kuchafuliwa na wanga au wachawi. Asante sana na wabeja saidi kundeleleka Soda ya Ngeni. Goodbye.